Akina baba ambao hawamwogopi Mungu, wamemsahau Mungu, hawaendi kanisani wala hawaendi msikitini, wanafanya mambo ya ajabu kabisa. Wanafanya mambo ya ajabu. Ndugu zangu, hivi wewe unawezaje kwenda kumbaka mtoto uliomzaa? Kuna raha gani hiyo? Utoke kulala na mkeo unaenda kulala na mwanao uliomzaa? Una nini wewe? Inakuwa kuwaje? Unakwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, unakwenda kumbaka mtoto wa miaka 7, unakwenda kumlawiti mtoto wa kiume mdogo. Watoto wa kiume ambao hawana maumbile ya watoto wa kike, mna maana gani wanaume nyie? Ndugu zangu, jambo hili sio la mzaa wala halifurahishi hata kidogo. Watoto wetu wanaangamia, watoto wetu wana hali mbaya. Acheni na nyinyi kuniambia ambia wakati nazungumza. Nyie mnafikiri utani jambo hili? Wala sio utani hata kidogo. Hali ni mbaya kupita maelezo. Tusikilizane, tuambizane. Nyie kina baba baadhi yao mna hamu ambazo zimepitiliza. Ni kwa nini mnafanya vitendo vya namna hii? Kwa nini mnatuharibia watoto wetu? Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga shule, anataka watoto wasome. Hivi huyu mtoto wa kiume unakwenda unamlawiti, kila leo umemlawiti, umekwenda kuwabaka watoto wadogo, unawaharibu kisaikolojia, watasoma? Hizi shule tunajenga za nini? Tunajenga shule watoto wasome, waje kuwa viongozi wa baadaye. Hawa watoto wanaolawitiwa, wanaobakiwa, wanabakwa na kubakwa, watakuja kuwa viongozi hawa? Mnawaharibu. Maana yake ni nini? Niwaombe baba zangu, niwaombe wa baba wazuri, tusaidiane kwa wale wanaume wabaya ambao wanawachezea watoto wetu, tuwafichue, tuwafikishe kwenye vyombo vya dola. Haiwezekani. Haiwezekani mwanaume mzima na akili yako unakwenda kumbaka mtoto mdogo. Haiwezekani mwanaume mzima unaenda kumlawiti mtoto wa kiume ambaye hana mna laana kubwa nyie. Niombe tuambizane, tunafahamiana. Nyinyi mnamaliza kesi huko, mimi najua. Nyakanazi hapa wako wanaobaka, wako wanaolawiti, lakini mnamalizana kesi mitaani. Eti mnaenda kuzungumza kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, ni marufuku kuhukumu kesi ya namna hii. Ni marufuku. Jambo ukiona limekuja kwako, lifikishe moja kwa moja kwenye vyombo vya dola. Vyombo vya dola viweze kuchukua hatua. Hatuwezi tukaacha watoto wetu wanaharibika, haiwezekani. Niwaombe wakina baba, wale wa baba wazuri, tusaidiane. Vijana wazuri, tusaidiane. Wako wenzenu ambao wako hovyo. Baba zangu wengine wale ambao mnafanya vitu hivi, tupunguze hizo hamu basi. Tupunguze hamu baba zangu. Tumrejee Mwenyezi Mungu. Kama una hamu, si wanawake tupo wengi. Wanawake sisi tupo wengi. Hata sensa inaonyesha sisi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wako wanawake wamebahatika wameolewa. Sisi wengine hatujaolewa, tupo wengi. Wewe kama unaona hamu yako haitoshi kwa mkeo, haitoshi kwa rafiki yako, haitoshi kwa wala yako, njoo barabarani utatukuta na sisi ambao tuna hamu vile vile. Sisi oye, Nyakanazi oye, wanaume Nyakanazi oye. Tuache kuwalawiti watoto wa kiume, tuache kuwabaka watoto wa kike, tuache huo ushirikina, kwa sababu haiwezekani mtoto wa miaka 3 anabakwa. Mtoto wa miaka 3 anabakwa kwa nini? Kama sio ushirikina ni kitu gani? Mwambie huyo mganga wa kienyeji anayekuambia lazima umbake mtoto wa kike, lazima mlawiti mtoto wa kiume, umuulize vizuri. Hivi je, nikienda kumtafuta mwanamke mtu mzima, huu uganga si utafanya kazi? Ukiona anasema unawezekana, hata ukinikuta mimi barabarani pale, we niombe mimi nitakupa tu, unajua hamu yako itaisha. Tusaidiane.
Tuwafichue wale wote wanaofanya vitendo hivi. Sisi Umoja wa Wanawake Tanzania tumeamka sasa, tunapita kuja kuwaelimisha wanawake wenzetu ambao sisi ndio tumebeba mimba miezi 9. Watoto wetu wanaharibika. Mama zangu, waangalieni sana vijana wadogo hawa. Sio kila siku unasema haya ukaweke maji hayo yako bafuni, nenda kaoge. Siku nyingine muogeshe mwanao. Siku moja moja kwa wiki muogeshe mwanao. Mtoto ukimuogesha, mimi nawaambieni sasa, ukimuogesha, ukiona mtoto unamgusa huko anafanya hivi, ujue huyo tayari mambo. Hata kiumguse. Waogesheni, waogesheni watoto wadogo hawa, msiwaambie mkaoge. Hali ni mbaya, niwaambieni. Sasa hivi hata hawa watoto wenyewe wanafanyana wenyewe kwa wenyewe. Haki ya Mungu nawaambieni, kuna hali mbaya. Mnakimi na watania? Hali ni mbaya kupita maelezo. Kaeni na watoto wenu, zungumzeni. Ndio maana tumesema masuala ya maadili. Tukae tuzungumze na watoto wetu, mama zetu, msiwe na haraka za kila siku. Kila siku wewe nimeenda kwenye kikoba, mara naenda kilabuni, mara nimeenda wapi. Mtoto anajilea mwenyewe, anafanyiwa vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui. Mtoto anafanyiwa vitendo vibaya kupita maelezo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.